Unajua kwa mfano issue ya AU. Unajua ukisoma malengo ya AU tangu ilivyoanzishwa mwaka 1963, ilivyoanzishwa mwaka 1957 Organization of African Union, mwaka 1963 ilivyoanzishwa chini ya Kwame Nkrumah, waliweka malengo kwamba Afrika ikifika mwaka 2063 wanasema kuweka silaha chini. Yaani wanataka ikifika mwaka 2063 Umoja wa Afrika, hakuna nchi ya Kiafrika inaweza kutumia silaha kwenda kupigana na nchi nyingine au makundi ndani kwa ndani. Hiyo ni lengo la msingi zaidi. Sasa utazama ni kwamba kuna nchi za Kiafrika imeonekana kwamba ni ngumu kuweza kuhakikisha kwamba nchi za Kiafrika haziwezi kuweza kuwa salama. Na kuna sababu nyingi ambazo kimsingi zinatajwa. Sababu za nje, kwa mfano issue ya ukoloni mamboleo, ushawishi wa mataifa makubwa ndani ya Afrika, lakini vile tunasema siasa za madaraka, politics of power. Yani viongozi wa Kiafrika wamekuwa wakiitazama siasa sio namna ya kuwahudumia wananchi, namna ya kuweza kupata madaraka. Na mlikuwa mnamzungumzia hapa kwa mfano Traore. Ni kiongozi ambaye anapendwa kwa sababu tunasema ni pan-Africanist, yani mwanamajumui. Kiongozi ambaye anaangalia Afrika kwanza, maslahi ya Afrika, Afrika iweze kujitegemea. Na hata ukisoma kwa mfano kizazi cha kwanza viongozi, tunasema ni pan-Africanist, ni viongozi ambao walikuwa wanataka Afrika iweze kuwa huru, Afrika ijitegemee, Afrika isiwe na ushawishi dhidi ya mataifa ya nje. Kwa hiyo umoja wenyewe wa Afrika umekuwa umeshindwa malengo yake. Vile vile tazama kwa mfano kuna kitu kinaitwa IGAD, nchi za pembe mwa mashariki mwa Afrika. Lengo lao ambao kimsingi umeanzisha lazima nchi ziweze kukaa kuweka silaha chini. Lakini tangu wameanzisha Sudan, Somalia, Kenya maandamano, kwa hiyo kimsingi ni kwamba Afrika kuweze kuwa salama ni ngumu kwa sababu mataifa makubwa na ushawishi, lakini wenyewe bado ukitazama nchi za ndani tumekuwa hatujakomaa zaidi katika zama zima ya kidiplomasia. Yes.
The Bantu, The Bantu.